Sifa. Haleluya. Kwa majina yangu naitwa Brighton James. Nimeokoka na mpenda Yesu. Napenda kushuhudia kwamba Mungu ametenda mambo makubwa sana katika maisha yangu mpaka sasa. Kwanza kabisa nimeona mkono wa Mungu katika TV. Ilikuwa ni ITV kwenye kipindi cha Chomoza, ambako mtumishi wa Mungu Nabii Oliver nilimtazama akihubiri somo ambalo linaitwa Usiogope. Siku hiyo ilikuwa ni siku ya amani sana kwangu baada ya kusikia sauti yake, kwa sababu ni kama vile ilikuwa kama sauti ya Mungu ikinitia moyo. Nilikuwa katika kifungo na maanisha kwamba nilikuwa gerezani, nimeketi, nikasema hii ni kwa ajili yangu mimi.
Gerezani maana yake jela.
Nilikuwa jela.
Jela kuna TV.
Jela kuna TV,
Pigie Yesu makofi. Ehe.
ambako TV ile huwa inahusika kipindi ambacho tupo katika mapumziko, siku ya Jumapili huwa tunatazama vipindi mbalimbali vya dini, taifa, habari na mengineyo. Ilikuwa ni mkoa wa Simiyu ambako ni wilaya ya Meatu, ambako mimi nimefungiwa katika mkoa wa Geita, tukawa tumehamishiwa wapi? Simiyu kama wafungwa. Kwa hiyo hapo ndipo nilipoona mkono wa Mungu. Haraka haraka niliweza kuazima kalamu kwa kiongozi, yani kwamba Nyampala ni sielo mkuu, bwana niazime kalamu hapo. Nikaingia ndani ya selo nikachukua karatasi na kalamu nikaandika hilo somo. Alifundisha kwenye kitabu cha Maombolezo, akafundisha kitabu cha Yohana, akafundisha pia na kitabu cha Marko. Kwa kweli nilifuatilia yale masomo yakanijenga kitu fulani. Nikasema kwamba mimi kwamba siku moja nikitoka nitaweza kumtafuta Nabii Oliver. Nilivyotoka mtumishi wa Mungu nikapata connection fulani ya kazi machimboni kule Singida. Nilipofika kule Singida ndipo nikaweza kusema kwamba sasa niazime simu, maana nilikuwa sina simu. Nikazima simu kwa mtu, Nabii Oliver nikampigia simu. Simu ikaita, jina lake Mungu libarikiwe, akapokea simu. Sikuamini kusikia sauti yake. Hivi kweli mtu ambaye niliona kwenye TV,
Pigie Bwana Yesu makofi. Nasema na wewe upokee muujiza wako leo.
hivi kweli nabii ambaye niliyemwona kwenye TV akifundisha neno la Mungu, hivi naongea naye kweli? Siku sita ilibidi nimweke wazi. Nabii, mimi ni fulani, naitwa Brighton, nimetoka jela. Neno lako ambalo ulifundisha siku fulani nililisikia likaniingia. Kiukweli nahitaji kumwamini Yesu, nahitaji nimtumikie Mungu.
Kwa hiyo neno lile la kinabii lilikuwezesha kutoka jela.
Ndiyo mtumishi wa Mungu.
Pigie Yesu makofi. Nasema kifungo chochote ambacho adui amekuweka utoke leo. Nasema utoke leo. Kifungo cha kiuchumi utoke. Kifungo cha kimwili utoke. Kifungo cha umasikini utoke. Kifungo cha magonjwa utoke. Ile neema iliyomtoa jela ikutoe na wewe. Nasema utoke kwenye hiyo hali leo. Utoke kwenye hiyo aibu leo. Utoke kwenye hiyo huzuni leo. Imekuwa kwako.
Mtumishi wa Mungu Nabii Oliver kwa njia ya simu hapo hapo akaniambia kwamba kuna vitu ambavyo wewe vimekufunga katika maisha yako, na hapo Singida sio mahali pako, na uchimbaji sio kazi yako. Wewe maisha yako, hebu njoo Dar es Salaam. Nikasema mama, sawa, nitakuja, ngoja nitafute nauli. Wakati huo nikamwambia nitafute nauli, hela nilikuwa nayo, lakini sema tu basi nguvu ndo kama hivyo, na nisema hapa ni refu kwa Singida. Sasa mwisho siku hali pale ikawa hali sio nzuri ya kimachimbo, na maana kuwa Mungu akazuia ile hali ya madini yasiendelee. Akimaanisha kama wewe Brighton, wewe safari yako ianzishe kwenda Dar es Salaam kwa Nabii Oliver. Siku sita mtumishi wa Mungu, nimetoka Singida kwa usafiri ambao ni wa lifti. Tena lifti yenyewe kwa gari la ng'ombe zinazotoka Singida kuja huko Dar es Salaam. Nimeswaga ng'ombe mle ndani ya ile gari kuanzia saa 8 za mchana usiku mzima mpaka saa 2 za asubuhi nafika Dar es Salaam. Sijalala usingizi, nimechoka, macho yamevimba, macho mekundu, nguo zimechafuka. Nikasema hapana, kwa jinsi nilivyo hivi nitafika kwa nabii tu. Nimefika hapo wanapaita wapi, ukiwa Chalinze ndipo gari ile lilipokomea. Basi nikabidi nisimamishe gari jingine kuomba lifti mpaka Mbezi.
Nimefika Mbezi, sasa najiuliza, sasa Nabii Oliver ndo sijui ni mtaa gani, alafu sina hata nauli hapa tu mkononi na Biblia tu ambayo yenyewe nilinunua kule nilipokuwa, nimechafuka, hata mtu kumfuata naogopa. Kwamba mtu nikimfuata nikimwomba haja ya moyo wangu, je, atanionaje? Naonekana mtu yani takataka fulani. Kiukweli dada mmoja nikamfuata, dada samahani, naomba uniazime simu yako nimpigie mtumishi wa Mungu. Dada simu anayo, lakini anachonijibu, ndugu yangu mimi sina simu hapa nilipo. Nikaanza kuwaza. Baba mmoja akanisaidia simu. Basi kijana, hii hapa simu, wewe itumie, tukikimbia nao wewe mwenyewe, mimi nakusaidia. Nikasema sawa, nikampa namba ya simu ya mtumishi wa Mungu, tukapiga. Mtumishi wa Mungu akanipa maelekezo kwamba panda gari hivi na hivi na hivi na hivi. Baada ya maelekezo, kwa sababu mimi ni mgeni, nikawa nimenakili sehemu, nisije nikasahau. Basi sasa nikaanza kuwaza kutoka hapo kwenda sehemu, nikauliza nauli shilingi ngapi? Nikaambiwa shilingi 600. Ase 600 ninayo. Mvua inanyesha. Dada mmoja nikamwambia, dada samahani, ninaelekea kwa Nabii Oliver sasa hivi hapa nilipo, lakini sina nauli, nisaidie nauli. Dada watu hata kusita, akanipa nauli shilingi 600. Ndio kupanda gari kuja moja kwa moja mpaka hapa. Nimefika hapo kwa maelekezo ya mtumishi wa Mungu nabii, nikapita nikati naelekea Upendo na nikaulizia kanisa la hivi, wakanielekeza mahali hapo. Nikaja moja kwa moja bila kugonga hodi, nikafika nikakaa mahali hapa. Nimefika mahali hapa mtumishi wa Mungu, nikawa hakuwepo mtumishi wa Mungu, alikuwa mchungaji hapa Rusi. Basi nikawa nimetulia hapo, nikapewa maji ya kuoga, nikapewa nguo za kubadilisha mtumishi wa Mungu. Kidogo hata nawe nasikia raha.
Pigia Yesu makofi. Ninaamuru Mungu atume watu watakao kupa chakula. Ninaamuru Mungu atume watu watakao kupa mavazi. Ninaamuru Mungu atume watu watakao kupa kazi. Pokea neema hiyo.
Mtumishi wa Mungu Nabii Oliver alipofika, nikawa nimeongea naye, akaniombea. Baada ya kuniombea akaanza ameondoka. Sasa hapo hapo kuanzia hapo nikawa sijielewi tena. Sijielewi tena. Yaani hiyo Jumamosi kuamkia Jumapili kwangu mimi zilikuwa ni siku hizi siku tatu. Yaani nilihamishwa katika ulimwengu huu wa duniani hapa. Wale watu wale mashetani wale wakawa wamenichukua, wakanifanya kwamba ndani ya zile masaa kufika Jumapili ni siku tatu. Yaani ya kwamba nalala naamka asubuhi nakula chakula, nalala naamka asubuhi nakula chakula, na ninaongea nao kama kawaida. Kumbe ni mashetani bila kujijua, nimetekwa akili. Yaani nilikuwa naongea, nikiniona hivi naongea nikiwa peke yangu. Kumbe mimi naongea na watu. Yaani nikaonekana kituko. Yaani mtu ukinitazama hivi mbona naongea peke yake? Kumbe mimi naongea na watu kama kawaida. Mpaka siku ambayo Jumapili hiyo sasa, kesho yake asubuhi niko mahali pale nimekaa pale. Kwanza nilikuwa naongea peke yangu hapa, mtumishi wa Mungu hapa mchungaji Lusi akamshika mkono, wewe sasa hivi muda wa ibada umekaribia, hebu keti utapokea neno la Mungu. Mimi ndio nabii mimi sielewi. Nikamsikiliza tu, nikamsikiliza, nikaenda kuketi. Hapo hapo roho ikaniambia hebu shika Biblia. Nikashika Biblia. Kufungua hivi nikutana neno moja ambalo neno usiogope. Lile la mara ya kwanza, usiogope.
Bwana amekutendea nini?
Bwana alichonitendea mtumishi wa Mungu baada ya hiyo yote, katika ibada ya Jumapili, ibada ya maombezi, Mungu amenifungua.
Wangapi walimwona Jumapili? Pigia Yesu makofi. Fikiria neema ikufuate gerezani, ikutoe gerezani, ikukutanishe na mtumishi wa Mungu. Nasema wewe ambaye umepata neema ya kuwa mahali hapa, Mungu akukumbuke, Mungu akuzidishe. Ogelea, kunywa kabisa hayo mafuta, maana ni ya gharama. Wewe sasa unajisikiaje?
Yesu amenifungua.
Mpe Yesu utukufu. Amenitendea, amenifungua Yesu. Ni nani? Ni nani? Amenipa raha, amenifungua Yesu. Ni nani?
Yangu kama jinsi alivyotabiri Nabii Oliver ya kwamba naenda kuwa mwinjilisti wa kimataifa, na ni kweli naona mwanga, naona msukumo ndani yangu, naona msukumo ndani yangu, naona msukumo,
Ora bashantaraba.
naona msukumo.
Moto wake wa kiinjilisti.
Haleluya, haleluya,
Uwake moto wa kiinjilisti. Uhubiri Injili. Uwatoe watu wenye dhambi.
amen.
Katika jina la Yesu. Umemaliza ushuhuda wako?
Watumishi wa Mungu, tukaze. Shetani hana nafasi katika maisha yetu. Haijalishi ni magumu kiasi gani tunaopitia, haijalishi kiasi kwamba shetani anatutesa, lakini kuna wakati ambapo Mungu atainuliwa.
Umeanza kuhubiri.
Mungu yupo pamoja na mtumishi wa Mungu. Mungu awabariki sana.
Inua mikono yako juu. Pigia Yesu makofi. Wangapi walimwona huyu Jumapili? Alikuja, ungemwona wewe kama wewe ungemdharau, ungemfukuza, ungesema chizi kaingia hapa. Lakini mimi nilipomwona nikasikia furaha ndani yangu ya kwamba huyu ni mtumishi mkubwa wa Mungu. Haleluya! Nabii haoni kama ambavyo akili yako na mazingira yako yanaona. Nikamwambia sikiliza, sitaki kukujua, tukae pale tuzungumze. Unaitwa nani? Mimi ni yule niliyekupigia simu. Nikamwambia kwanza kaoge, Lucy lete nguo, mpe chips na kuku ale, mtandikie pale alale. Mpe Yesu utukufu. Alafu jioni nikasema hatuongei, tunaomba tumuone Yesu katika maisha yako. Nikuelezee kwanza, nikasema sihitaji, najua. Nataka tu kukuambia kwamba mpango wa Mungu juu ya maisha yako utatokea. Na hivi ninavyowaambia, si tu kufunguliwa Jumapili. Jumapili akaniambia, mtumishi wa Mungu, mimi natamani nitembee tembee hivi na hisi naweza nikapata kazi, maana naona maisha yangu ni wewe. Nikamwambia nikupe nauli urudi Mwanza. Sema mimi sirudi Mwanza, Mungu amenituma kwako na maisha yangu yatafunguliwa kupitia wewe. Haleluya. Nikampa shilingi 3000. Akatembea tembea. Hivi ninavyoongea Jumatano amepata kazi kwa Wachina. Haleluya! Hebu Mungu akupe kazi na wewe. Hebu Mungu akupe mtaji na wewe. Hebu Mungu akufungue na wewe. Amepata kazi kwa imani. Mimi niliposafiri, pastor ananiambia yule mtu hayupo hapa, usitume hela ya kula. Maana nilikuwa natuma wale wapike ugali na Lucy wale. Bwana asifiwe. Akasema mama ameenda kupata kazi na amepata. Nikasema utukufu kwa Yesu. Kwa hiyo hapo alipo tayari na Yesu kashampa na kazi. Ninaomba muujiza utendeke na kwako. Nasema muujiza utendeke na kwako. Nasema Mungu akupe fedha. Mungu atume watu watakaoona kipawa chako. Haleluya. Anaenda kazini kwa imani. Nasema Mungu atafanya na kwako. Inua mikono yako juu. Sikia, Mungu aliyekuleta Dar es Salaam atafanya na mengine. Baba, tunakushukuru kwa muujiza wa uponyaji juu ya mwinjilisti huyu. Tenda tena katika maisha yake, katika jina la Yesu nimeomba, amen.